Sisi tuna Morocco kama kocha, wana Morocco kama taifa. Tunataka tuwaonyeshe Morocco wetu ni bora kuliko taifa lenu.
Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama kawaida unavyoniona. Tunaendelea na majukumu ya hapa na pale. Mungu anatujalia. Yeah.
Kama wanasoka mnajua kabisa nini ambacho kipo mbele yetu hivi sasa kama Watanzania. Sijui umejiandaaje kwenye mechi ya robo finali ya Tanzania dhidi ya Morocco?
Mimi naona kabisa Taifa Stars tumejiandaa kwenda kucheza nusu finali na finali. Nusu finali na kama Morocco alifungwa na Kenya, sisi atawezaje kutuzuia?
Nini kuna kulinganisha kwa Kenya na Tanzania? Kwa nini kuna hiyo mizania ya kulinganisha kama na wao pia wanafanya hivyo hivyo?
Kenya ni timu dhaifu, ni taifa dhaifu tuseme kwa mpira. Ni taifa dhaifu kwenye mpira, na kama taifa dhaifu limeweza kumpiga Morocco, sisi tuko vizuri. Morocco haingii hata theluthi kwetu. Tunashindwaje kumfunga Morocco?
Kwani mpira unawekwa kwenye mizani hiyo kwamba umemfunga fulani na yeye lazima umfunge?
No matter how, mpira hauwezi kufananishwa hivyo au kaweza kuweka kwenye mzani wa namna hiyo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Siku zote yeye tayari ameshajipambanua kwamba yeye ni giant katika mpira. Na kama yeye ameshajipambanua kwamba ni giant, anakuja kukutana na underdog. Kama watakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna kipindi kama sijakosea ni kuna taifa ni dogo sana liliwahi mfunga taifa kubwa ambalo lina historia kubwa katika mpira, na ilikuwa ni kombe la dunia. Umenielewa? Sasa leo tunapokuja kuzungumza Morocco, yeye kashatengeneza ufalme wa mpira, na that is why kwamba kuna kipindi alidiriki, ilikuwa ni michuano ya AFCON kama sijakosea, aliwahi sema yeye kuwepo Afrika ameonewa, yeye level yake sio kombe la dunia.
Ilikuwa ni kombe la dunia.
Alitamka kwamba yeye sio Mwafrika, yeye nitakiwa aende kucheza na Wafaransa huko na watu wengine. Sasa sisi tunaenda kumwambia kama aliikana kipindi kile Afrika, basi kupitia Taifa Stars anaenda kuikana hadharani kwamba tafadhali naombeni mniondoe, huku naanza kupoteza ubora wake. Yes. Kwa mimi nachoamini kwamba kwa aina ya wachezaji tulionao na aina ya wachezaji alionao Morocco, sisi ni bora kuliko Morocco.
Sisi ni bora kuliko Morocco.
Sisi ni bora kuliko Morocco, narudia tena. Sisi ni bora kuliko Morocco. Na niwaambie jambo moja, sisi Watanzania lazima tujivunie na tujiamini kwamba watu wanaweza kasema Uchebe, hebu acha kuongea kama kichaa. Siongei kama kichaa, naongea uhalisia. Sisi sasa hivi tuko vizuri kuliko Morocco. Sisi mchezo wa kesho unategemea sisi au benchi la ufundi limejipangaje. Kama tumeangalia Morocco amecheza mechi 4 akiwa kwenye kundi A, tumeona wacheza wake na amepita kwa kusema kwa kusuasua.
Kenya wanaliita kundi la kifo.
Sio kundi la kifo. Hata sisi tungepangwa lile kundi tungeongoza. Taifa Stars tungepangwa lile kundi tungeongoza. Umenielewa? Sisi tulikuwa tupo vizuri safari hii. Na nadhani kuwa waandalizi wa hii michuano hawakukosea, sio bahati mbaya. Waliangalia performance rate ya sasa hivi tunayoenda nayo. Kwa moja kwa moja kwenye swala la kiwanjani, sasa hivi Tanzania tunakuja juu kuliko taifa lolote lile. Na ndio maana itafika wakati watakuja kujaji watu kwamba ni namna gani Tanzania inafanya vizuri kwenye swala la mpira. Umenielewa? Ndio maana sasa hivi ukiangalia kwa karne hii au kwa wakati huu hatujawahi shuhudia ngazi za vilabu, ngazi za taifa kufika hii hatua. Lakini sasa hivi tayari inakuwa tayari ni jambo tu la kawaida. Yanga amecheza fainali shirikisho, Simba amecheza fainali shirikisho, robo fainali ndio siseme, Simba amecheza mara nyingi, Yanga amecheza, umenielewa? Kwa hiyo tunapokuja kuzungumza kwamba ni namna gani sasa hivi tunaenda kupambania kombe hili, kwa sababu tuna matured players ambao wanajua kwamba ni namna gani tuweze kucheza na mpinzani yeyote wa kimataifa. Kwa hiyo ndio maana ninachokuja kusema kwamba ukiangalia wachezaji wao na wachezaji wetu, wale Morocco, wale wachezaji wanaocheza sasa hivi asilimia chache sana wanaocheza labda Wydad, wanaocheza Raja, sio wanaocheza na timu nyingine, ni wachezaji wachache, wengi wamewapandisha tuseme kutoka under 20.
Sasa wanakuja kukutana kina Mudathir Yahya, matured enough. Umenielewa? Faisal Salum japo hana uzoefu wa fainali ya CAF yeyote, lakini tayari amekutana na watu ambao wana uzoefu wa hiyo michuano. Ni rahisi sana mtu kuadapt mazingira namna hiyo. Tunakuja kuangalia, tuna Shomari Kapombe ni mzoefu, Zimbwe Junior mzoefu, Baka mzoefu. Tukija kuangalia Yusuf Ali Kagoma mzoefu, umenielewa? Clement Mzize hapa mbele mzoefu. Haya, uje uangalie nani ambaye labda kwa pembeni pale ambaye hana uzoefu lakini ataadapt mazingira ni Idi Nado. Umenielewa? Kwa tunaenda kuangalia labda na goalkeeper ambaye ni nani? Yakubu Suleiman hana uzoefu na hii michuano, lakini yupo kwenye kikosi cha watu ambacho 90% kimecheza michuano hii ya CAF finali, robo finali za kutosha. Kwa sisi experience tunayo, hatuna cha kuwaogopa nani? Morocco. Kwa Morocco kama wanakuja wasije tu kama wanaenda kucheza na Kenya, wasije kucheza kama wanacheza na nani kwenye kundi lao wale. Nani mwingine Kongo, asije akafikiria hivyo. Sisi sasa hivi Tanzania ni taifa jingine. Tunavyozungumza kwenye swala la mpira, sasa hivi tunazungumza kuanza kuangalia namna gani kucheza nusu finali, finali, lakini pia tuangalie kucheza hii michuano mikubwa ya AFCON na pia michuano mingine ya nini? Ya kombe la dunia. Hiyo ndio tunayoitazama. Lakini huu Morocco tunaona kama hii hapa nini? Hapa Kinondoni.
Kwa Kinondoni.
Yes.
Uchebe, umetoka kuitaja Kenya hapo, lakini wamesikika pia Wakenya kadhaa wakidai kwamba watakuja kununua tiketi na kuujaza uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuisapoti Morocco. Hii kwako unaiona imekaa vipi? Hizi vita za nje ya uwanja kati ya Kenya na Tanzania vinaleta faida ama vinaleta athari kwa sisi kama wenyeji wa mashindano haya?
Mimi naona kwanza wale wa Kenya wamechanganyikiwa. Kuingia robo finali kimewatia kiweu. Umenielewa? Inawezekana imekuwa surprise kwao. Ndio maana kila jambo wanaona linawezekana. Tanzania sio Kenya na Kenya sio Tanzania. Tuambie tu, Tanzania sio Kenya na Kenya sio Tanzania. Wao wafanye chochote wanachokiweza huko mtandaoni, lakini kutufikia level yetu ni bado sana. Kutufikia level yetu bado sana. Umenielewa? Sisi tunavyoitazama Kenya, tunatazama kama kakijiji fulani tu. Umenielewa? Hata kwenye swala la soka vyovyote vile. Kenya sisi tunatazama kama kakijiji fulani. Umenielewa? Hakana mipango, kamekosa maendeleo. Umenielewa? Kwa sisi tunavyokuwa tunashindanishwa, sisi tushindanishwa na mataifa yaliyoendelea. Umenielewa? Sisi kwa jambo lolote tukiamua tunaliweza na tunalifanikiwa. Sio Morocco, nani Kenya aanze kujikompea na sisi. Labda anatafuta kiki kuonekana kupitia Tanzania. Umenielewa? Ila kusema Kenya sisi kuna vitu tunaweza kuadapt kwao, utakuwa ni utoto na ni ushamba. Umenielewa? Ila wao wajifunze kutoka kwetu. Ndio maana leo hii Kiswahili kinatumika Afrika nzima, sio? Kiswahili kinatumika twende Afrika nzima inatamani sasa hivi kuzungumza Kiswahili, watumie lugha ya Kiswahili. Umenielewa? Lakini Kiswahili chimbuko lake ni wapi? Chimbuko lake ni Tanzania. Umenielewa? Makao makuu ya Kiswahili ni Tanzania. Wakenya hawazungumzi Kiswahili. Kwa nini hawazungumzi kilugha chao? Sisi wa Tanzania tunazungumza kilugha cha Kenya.
Kuna makabila ambayo yameingiliana.
Twende taratibu. Sisi wa Tanzania tunazungumza lugha ya Kenya.
Tukienda kwenye asili tutataja Kibantu, na Kibantu ni moja kati ya makabila yetu mama ndio yaliyozaa Kiswahili kwa namna hiyo. Kwa hiyo Uchebe, tukienda huko tutaenda mbali sana. Tukitazama timu ya Morocco ni timu ambayo inashambulia zaidi, inalishambulia na kuliandama sana lango la mpinzani, hasa ikiwa inaitaka jambo lake. Unaionaje Tanzania kwenda kukabiliana na Morocco, timu ambayo ina safu nzuri sana ya ushambuliaji na inaadaa sana katika maeneo hatari?
Kwamba mimi nimemwangalia Morocco na formation yake anayotumia. Ni mara nyingi nimejaribu kuangalia. Asilimia kubwa sana anatumia 3 4 2 1 kama sijakosea. Umenielewa? Ana 3, ana 4 2 1. Asilimia kubwa sana mfumo wao wanaotumia. Sasa anakuja kukutana na sisi. Umenielewa? Sisi tunamjua Morocco kwamba yeye ubora wake umekaa sehemu gani. Na hiyo kwamba anavyotumia 3 4 2 1, kwamba kuna wakati anakuwa anahamisha timu nzima, kama amekutana na timu dhaifu anapanda, wanaweza kapanda wote kushambulia, Na akarudi kujilinda. Lakini kilicho bahati kwetu, ndio maana nikasema sisi tunatambua na wanajua, na chini ya Hemed Morocco, katika vitu ambavyo mimi niseme napongeza na ninafurahi, kwanza kupata kocha mzawa na akatufanya sisi tufurahi kwenye swala la football ni Hemed Morocco. Amekuwa ni makini sana kusoma mbinu ya mchezaji ya timu ya nani mbinu za mpinzani. Yaani yuko very makini sana. Yaani sijui nifananishe na kocha gani. Lakini ule umakini wake ndio unaotufanya sisi tupate matokeo tukiwa wapi? Uwanjani. Hii game haihitaji kuonekana tumefunga magoli 200 wala 300. Kinachomata sisi tumefika nusu finali. No matter kwa mazingira gani. Umenielewa? Tukifunga goli moja tukazuia wasipate goli, tumefika nusu finali. Tukafunga 400, ili mradi tumezuia wasiweze kufunga 401, sisi tuko wapi? Nusu finali. Kwa hiyo mimi ninachoamini mipango na mikakati ya kocha Hemed Morocco, anajua kukabiliana vizuri kabisa. Yaani ndio maana nimesema wao wanaona wanavyosema Morocco wanataja taifa. Sisi huku tunamtaja kocha au kitongoji kilichopo Kinondoni. Umenielewa? Wao wanataja ni taifa, ila sisi tunataja ni kitongoji kilichopo Kinondoni au kocha. Kwa hiyo tunazungumza mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kocha Hemed Morocco anawaweza vizuri. Mimi na imani kabisa chini ya Hemed Morocco sina wasiwasi. Lakini pia ukiangalia kwa mfano tuna mchezaji machachari pale katikati. Tuna mchezaji
Machachari.
mimi na uhakika Yusuf Kagoma, kazi tuliyompa wa Tanzania, amebeba roho zote za milioni zaidi ya milioni 60, sio? Wa Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Roho yetu ipo kwa Yusuf Kagoma.
Kata kati.
Huyu ndio mkata umeme. Mimi nakuhakikishia chini ya ulinzi, chini ya uangalizi, chini ya maamuzi, yani kama binadamu ana ubongo wa aina ngapi? Tatu. Umenielewa? Ubongo wa mbele, wakati na wa nyuma. Huyu wa katikati ndo anafanya connection. Wa huko apate taarifa na huko apate taarifa. Mimi nawaambieni ndio Yusuf Kagoma kesho. Hawa Morocco wakiwafikia kina Dickson Job washukuru Mungu. Hawa na ubora wao wote wanaojisifia na ubora wao walioonyesha kwenye kundi lao dhaifu, chekea chekea, wakifika kwa kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, Zimbwe Junior, kina Shomari Kapombe. Kwanza mimi na uhakika wale wachezaji kesho wanasoma gazeti.
Hawatafikiwa.
Hawatafikiwa hiyo kazi, watamaliza pale Kagoma na Mudathir Yahya. Kagoma wanakuwa wamemaliza shughuli. Tuwatakata kuhakikisha kijiji jirani hakipati umeme.
Watakata
Kuhakikisha kijiji cha jirani hakipati. Tumewaambia tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari kwa namna yoyote. Iwe jua iwe mvua. Iwe jua iwe, tunaitaka nusu fainali. Tunaitaka na tunapitia kupitia huyu Morocco. Sisi tuna Morocco kama kocha, wana Morocco kama taifa. Tunataka tuwaonyeshe Morocco wetu ni bora kuliko taifa lenu.
Shukrani sana Uchebe.
Mimi nashukuru.